A season
Na majira
means time and duration when a person shifted to live.
Inamaanisha muda ambao mtu anauanza kuishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we have these two keywords, which is secret and seasons.
Kwa hiyo tuna maneno haya mawili ambayo ni siri na majira.
So let's now go together so that we can understand what God wants to know today.
Basi tuende pamoja ili tuweze kufahamu kile ambacho Mungu anahitaji tufahamu leo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Secret which is found in season and duration in prospering person's life.
Siri ambazo zinapatikana katika majira ambayo mtu anaishi.
Daniel chapter 1
Danieli sura ya kwanza
from the 21 verse,
kwanza mstari wa 21.
We see Daniel
Tunamwona Daniel
lived a long time for that area,
aliishi kwa muda mrefu katika lile eneo,
but in his season
lakini katika kipindi chake
there were different things that were going on,
kulikuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaendelea,
and all of these things has a unique contribution
na vitu vyote hivyo vina mchango maalum kwenye majira kwa Daniel Kuishi.
to the seasons for Daniel to live. So let's see these three words.
Kwa hiyo Hebu tuone haya maneno matatu.
Jesus Christ is a light.
Yesu Kristo Ni mwanga.
Jesus Christ is life.
Yesu Kristo Ni uzima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if Jesus Christ is a light,
Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni nuru,
if will be in a person's life,
kama atakuwa kwenye maisha ya mtu,
means this person has a light.
inamaanisha huyu mtu Ana nuru.
Jesus Christ is life.
Yesu Kristo Ni uzima.
So if Jesus Christ will be in a person's life, this person will possess life.
Kwa hiyo kama Yesu Kristo atakuwa kwenye maisha ya mtu, huyu mtu Atakuwa na uzima.
Therefore, no life out of Jesus.
Kwa hiyo hakuna uzima Nje na Yesu Kristo.
If you will be out of Jesus, no life.
Kama itakuwa nje ya Kristo, Hakuna uzima.
Which is life?
Uzima ni nini?
And in our title, there is word which is known prospering person's life.
Na katika somo letu tunaona ni kufanikisha maisha ya mtu.
So,
Kwa hiyo
there is born. A person born,
mtu akizaliwa, anaishi, na baada ya kuishi
live, and after living, he or she die.
Anafariki.
Let's see the second word.
Basi tuangalie neno la pili.
We born in Jesus.
Tunazaliwa katika Yesu,
That in normal word we call it salvation.
Ambao kwa jina la kawaida tunaita wokovu.
Then, after born in Jesus,
Kwa hiyo baada ya kuzaliwa katika Yesu,
we live in a purpose of our born.
Tunaishi katika kusudi la kuzaliwa.
And then the third,
Na tatu,
after that, we rest in Jesus.
baada ya hapo tunapumzika Katika Kristo.
I started by saying,
Nimeanza kwa kusema
I'm born,
nimezaliwa,
I'm living.
Ninaishi.
The way you are seeing me now,
Namna unavyoniona mimi sasa, Nilizaliwa.
I was born. The way I am now, I am living.
Namna nilivyo sasa, Ninaishi.
But after this,
Lakini baada ya hii Nitafariki.
I will die. We born in Jesus.
Tunazaliwa katika Yesu,
That we born to get salvation.
Tunazaliwa kwa kupata wokovu.
We will live in a purpose of our salvation.
Tunaishi katika kusudi La wokovu wetu.
Then we will rest according to the duty that we have done in our purpose.
Lakini baada ya hapo tutapumzika kutegemeana na majukumu ambayo tumeyafanya Katika kusudi letu.
All of these things are considering a time.
Vitu hivi vyote Vinazingatia muda.
Think about this.
Fikiria kuhusu hii.
Devil fight with us
Shetani anapigana na sisi
in season and duration.
Kwenye majira na nyakati.
If devil will fail to fight with us according to the season and the duration,
Na kama atashindwa kupigana na sisi katika majira na nyakati,
he won't succeed.
Atafanikiwa,
He won't succeed to destroy your life.
hatofanikiwa Kuharibu maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Devil is like a lion,
Shetani ni kama simba
round to swallow us.
Akizunguka zunguka ili atumeze.
Come with the different voices
Anakuja na sauti tofauti tofauti
that disturb your life.
ambayo yanaharibu maisha yako.
Sometimes you will fail to think directly because he disturbed our life.
Muda mwingine
Why? Because season and duration take your destiny.
ni kwa sababu majira na nyakati yamechukua hatima yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we born in purpose.
Kwa hiyo tunazaliwa katika kusudi
Then we live the purpose.
na tunaliishi kusudi.
After the purpose, we will rest according to our responsibility that we have done.
Baada ya kusudi tutapumzika kutegemea na kusudi ambalo tumelitimiza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's now read the Luke chapter 1 from the 31 verse up to 33.
Basi tusome
Luke,
Luka
the first chapter,
sura ya kwanza
from 31 verse
kuanzia mstari wa 31
up to 33.
mpaka 33.
You can read if you have seen this.
Unaweza kutusaidia kusoma kama umepata.
Biblia inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Yes.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me repeat again. And behold, you will conceive in your womb and bear a son. Behold, you will conceive in your womb
Angalia, utapata uweza wa kupokea mimba
and bear a son,
na kuzaa mtoto,
and you shall call his name Jesus.
na utamuita jina lake Yesu.
The following verse.
Mstari unaofuata,
He will be a great,
atakuwa ni mkuu
and he will be called the Son of Most High.
na ataitwa mtoto wa aliye juu,
And the Lord God will give to him the throne
na Mungu Baba atampa
of his father David.
cha baba yake Daudi,
And he will reign over house of Jacob forever.
na ataishi katika nyumba ya Yakobo milele,
And of his kingdom there will be no end.
na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have got an endless kingdom
Tumepata ufalme usio na mwisho
because we have Jesus who owned the endless kingdom.
kwa sababu tunaye Yesu ambaye ana ufalme usio na mwisho.
So if we will be against Jesus,
Kwa hiyo kama tutakuwa kinyume na Kristo,
we are losing an endless kingdom.
tunapoteza ufalme wetu usio na mwisho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So according to the time that God wanted you to be in his kingdom,
Kwa hiyo kutegemeana na muda ambao Mungu alikuhitaji wewe uwe katika ufalme wake,
in the time that you are started to win and consider the coming season.
ni wakati ambao inabidi usimame katika kuyashinda majira yanayokuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is why you are given a light.
Na ndio maana umepewa nuru,
And in this light, there is natural ability of being able to understand the duration.
na katika nuru hiyo kuna uwezo maalum wa kuweza kutambua majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes we are entering in the cost
Muda mwingine tunaingia katika gharama
because we have a light.
kwa sababu tunayo nuru,
And sometimes we are living a cost
na muda mwingine tunaishi gharama
because we are in darkness.
kwa sababu tupo katika giza.
So when you are running from entering to the cost,
Kwa hiyo unavyokimbia kuingia katika
gharama, yes, it's because you are in dark or you are in light.
gharama ni kwa sababu upo katika nuru au upo katika giza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes somebody can come and advise you
Muda mwingine mtu anaweza akaja na akaanza kukushauri,
why you are passing this problem,
kwa nini unapitia katika changamoto hii,
but you're still a tolerant person.
lakini bado unavumilia.
You are not living this area.
Hautakiwi kuishi mahali hapa.
What is your problem?
Tatizo lako ni nini?
You see?
Unaona?
We are also a follower of Jesus Christ.
Na sisi pia ni wafuasi wa Yesu Kristo, lakini kwenye changamoto kama hizi tunakimbia.
But in this kind of problem, we are leaving, we are running away. Why are you still here?
Kwa nini bado uko hapa?
About the season of prospering your life. Hallelujah, hallelujah.
kwa sababu unayo majira sahihi ya kufanikisha maisha yako.
David had a secret awareness about the secret which are found in duration and time. And David decided to enter in the problem because he know one day this problem will be the source for him to prosper.
Daudi alikuwa anajua majira na nyakati zake, na ndio maana akakubali kuingia kwenye changamoto kwa vipindi fulani, kwa sababu alijua ni vipindi ambavyo vitakuja kufanikisha maisha yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's see another part.
Tuangalie sehemu nyingine.
Daniel,
Danieli
from the second chapter,
kwenye sura ya pili tunaenda kuona
we are going to see how a person who lives in purpose
namna gani mtu anaishi katika kusudi
use effectively a time that he or she given by God.
anatumia vizuri sana muda aliopewa na Mungu,
Because to have a time is a greatest gift.
kwa sababu kuwa na muda ni zawadi kubwa sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the devil fight with us according to the duration that we have.
Na shetani anapigana na sisi kutegemeana na nyakati na majira ambayo tunakuwa nayo.
The time of not answering, devil force you to answer.
Muda ambao unatakiwa kujibiwa, shetani atakuforce usijibiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The time of remaining silent, devil force you to talk.
Muda wa kubaki kimya, shetani anakulazimisha uongee.
For the previous years, I was using my time badly
Kwa miaka iliyopita nilikuwa natumia muda wangu vibaya,
because I was not aware about the importance of time that I have.
kwa sababu nilikuwa sijui umuhimu wa muda ambao nilikuwa nao.
Devil play with us according to the duration
Shetani anacheza na sisi kutegemeana na nyakati ambazo tunazo.
that we have. So, if you give even a single minute
Kwa hiyo kama utampa hata dakika moja
for a devil to counsel you,
kwa ajili ya shetani kuweza kukushauri wewe,
to talk something to you, you are allowed a seed
kuongea kitu kwako, umeruhusu mbegu
that will cause bad effect in your future duration.
ambayo itasababisha matokeo mabaya sana kwenye muda unaofuata.
When we are growing, we need different kinds of food so that we will be well and healthy.
Tunapokuwa tunahitaji vyakula tofauti tofauti ili tuwe vizuri na tuwe na afya nzuri.
Therefore, if you allow a devil to mix a point of poisons in your food, you won't grow well.
Hivyo kama utamruhusu shetani kuchanganya sumu katika chakula chako, hautakuwa vizuri.
This is why we say that anytime, wherever you are, whatever you are doing, in any situation, walk with God.
Na ndio maana tunasema kwamba muda wowote, popote unapokuwa, chochote unachokifanya, katika hali yoyote, tembea na Mungu.
Even though you are not in the problem, but it is very important to walk according
Hata kama haupo katika changamoto. Na ni muhimu sana kutembea vizuri
to the will of God.
katika mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen God.
Msikilize Mungu.
Daudi anasema ya kwamba because I have listened your teaching,
Daudi anasema kwamba kwa sababu nimesikiliza mashauri yako,
I will be in a position.
nitakuwa katika nafasi.
So the position of a person is destroyed
Kwa hiyo nafasi ya mtu inaharibiwa kama amemruhusu shetani
when he or she allowed the devil to talk something in his or her ears.
kuzungumza kitu kwenye masikio yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We know we have an innate understanding, but this innate understanding must be controlled.
Tunajua kwamba tunayo uelewa, lakini huo uelewa
Must be controlled by a God of season.
lazima uweze kuzingatiwa na Mungu wa majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So our season that we have now must be under the leadership of God complete.
Kwa hiyo majira yetu ambayo tunayo sasa lazima yawe katika maongozi ya Mungu kiujumla.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Every action in a particular season have effect to another season.
Kila tendo katika majira fulani yana effect fulani kwenye majira yanayofuata.
Yes. Every action in a particular season have an effect
Kila tendo kwenye majira fulani yana mchango
to another season.
kwenye majira mengine.
This is why sometimes you can be asked yourself,
Na ndio maana Unaweza kujiuliza wewe mwenyewe
The way you answered somebody up to now, you are failing to live with him or her peaceful.
namna ambavyo ulimjibu mtu fulani mpaka sasa umeshindwa kuishi naye kwa amani.
Why?
Kwa nini?
Devil played with the season.
Shetani alicheza na majira.
There were different responsibilities
Kulikuwa na majukumu tofauti tofauti
that you are failed to do accordingly.
ambayo ulishindwa kufanya vizuri, na ndio maana mpaka sasa
And hence up to now, you are mourning, you are lamenting about it.
unalalamika na kuhuzunika.
Why?
Why?
Because devil played with you in season.
Kwa sababu shetani alicheza na wewe katika majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For every season, there is meaningful thing.
Kwa ajili ya kila majira kuna kitu cha maana
With an consideration how the season is,
kwa kuzingatia namna ambavyo majira yalivyo,
but there is advantage within
lakini kuna faida ndani yake
if you call God in that season.
kama utamwita Mungu katika majira haya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even though you have a lot of prosperity,
Hata kama una mafanikio makubwa,
but your future prosperity need God in that prosperity.
lakini katika mafanikio yajayo inamhitaji Mungu katika mafanikio ulionayo sasa.
So we haven't any more other way of living
Kwa hiyo hatuna namna nyingine ya kuishi isipokuwa
except we must live with God whatever, wherever.
lazima tuishi na Mungu mahali popote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's continue.
Tuendelee.
We see that duration and the prosperity
Tunaona kwamba majira na mafanikio
are two important things to note for a person who want to prosper.
ni vitu vizuri vya kuzingatia kwa mtu yeyote anayetaka kufanikiwa, kwa sababu
Because it is not true that everybody want to prosper.
sio kweli kwamba kila mmoja anahitaji kufanikiwa.
Others are satisfied.
Wengine wapo wametosheka,
But if you are continuing this journey of prospering,
lakini kama unahitaji kuendelea na safari hii ya kufanikiwa, lazima uzingatie kwamba majira na mafanikio
note that season and the prosperity are inevitable to separate.
huwezi kuviacha ili uweze kufanikiwa.
This is why in season there is a secret.
Na ndio maana kwenye majira kuna siri, na hizi siri
And this secret is what is we are going to learn today.
ndicho ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo.
So you are alone at your home, you are in the way, you are in the bus, you are in the, can be an aeroplane, whatever.
Kwa hiyo kama ukiwa peke yako nyumbani, upo njiani, upo kwenye basi, upo kwenye ndege au popote, lazima ujue kwamba katika majira haya, kwa muda huo, kwa ajili ya nyakati hizo, kuna siri za wewe kufanikiwa
You must know that in that season, for that time, for this duration, there is secret for you to prosper between the high number of people.
katikati ya watu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So this secret,
Kwa hiyo siri hizi tunasema kwamba
we say that, are known by few people.
zinajulikana na watu wachache.
Secrets are known by few people.
Siri zinajulikana na watu wachache.
This is why we said at the beginning, secret is anything which is hidden but add value
Na ndio maana tumesema mwanzoni, siri ni kitu chochote ambacho kimefichwa lakini kinaongeza thamani kwenye maisha ya mtu.
to a person's life. We all born, as we said, then we are living, as we said, we will die, as we said.
Wote tunazaliwa kama tulivyosema, tena tunaishi kama tulivyosema, tutakufa kama tulivyosema, lakini
Hence, all we born in Jesus,
wote tunazaliwa katika Yesu Kristo, tunaishi katika kusudi,
we live in the purpose, then we will rest according to the duty that we have.
na baada ya hapo tutapumzika kutegemeana na majukumu ambayo tunayo.
Therefore, according to the season that we have, we are given a chance to do something according to purpose of God.
Kwa hiyo kutegemeana na majira ambayo tunayo, tumepewa nafasi ya kufanya kitu fulani kutegemeana na kusudi la Mungu, lakini mafanikio yetu yatategemea kwenye uelewa wa siri
But our prosperity will depend on understanding the secret which is found in that duration.
ambazo zinapatikana katika nyakati hizo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja
One day
nilikuwa napita sehemu moja.
I was passing somewhere.
Sasa nimepita pale na usafiri wangu,
After passing there,
sikusoma kama tangazo limeandikwa mwisho wa bodaboda ni hapa.
I didn't read the descriptions.
Sasa nipo najaribu niende upande gani,
I was trying to go somewhere.
kamkuta mwanajeshi amekuja na bunduki kubwa,
I find a person coming with a big gun.
ameninyoshea hivi.
Sikuwa kiroho, nilianza kutetemeka.
Because I was not in spiritual, I started struggling.
Nikasema kuna kitu gani?
I asked myself, what is there?
Nikagundua kwamba sijasoma siri za majira nilionayo kwenye eneo husika.
I found that I didn't read the secrets at that particular time.
Baada ya hapo aliniuliza maswali akasema, vipi? Akasema salama. Unajua kusoma?
After that he asked, do you know to read?
Nikamwambia ndio najua.
I said yes.
Kwa hiyo umefanya makusudi?
He said, so you have done.
Nikasema kwani nini? Akasema haya, rudi kasome pale ambapo umeingilia.
He said, turn back and go on to read where you have entered.
Nikaenda kusoma pale, nikaona pameandikwa ni marufuku kuingia na chombo chochote cha usafiri huku. Ukikamatwa faini 50,000. Sina hata mia. Aisee, baada ya kusoma nilipoona tu huruhusiwi nini na nini, nilikimbiza nikarudi. Sikujua siri na utaratibu. Kwa hiyo ningepigwa pale, ningeharibikiwa maisha. Ingekuwa tatizo sio wao, tatizo ni mimi ambaye sifuatilii siri za kuingia kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
For every season can be a source for you to die or to prosper.
Kwa kila majira inaweza kuwa ni chanzo cha wewe kufa au wewe kufanikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Prosperity has a two main effect:
Mafanikio yana athari kubwa mbili, kwa wewe kufa
for you to die or to prosper completely.
au wewe kufanikiwa jumla.
Any new season, for you to rise can be a source for you to die
Majira yoyote mapya kwa wewe kuinuka inaweza kuwa chanzo cha wewe kufa au kufanikiwa.
or to prosper. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is why the nature of God is to teach the sacred thing for a new season.
Na ndio maana asili ya Mungu ni kufundisha siri kwa ajili ya maisha mapya.
And the work of devil is to make sure that you are failing to know the sacred thing for a new coming season.
Na kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba unafeli kujua siri kwa ajili ya majira mapya yanayokuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe.
Therefore, let's say that if we want a new life,
Kwa hiyo tuseme kwamba tukihitaji mafanikio mapya
we must bow down before God daily to know the secret of being in our new season.
lazima tuende mbele za Mungu kila siku ili tujue siri zilizo katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. We are living in a group, but we are alone.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika makundi lakini tuko mmoja mmoja huko peke yake.
We are supported by a lot of people,
Tunasapotiwa na watu wengi sana lakini tuko peke yetu.
but we are alone. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are saved by Jesus.
Tumeokolewa na Yesu Kristo.
We are men in the kingdom of God, but you are alone.
Tupo wengi sana katika ufalme wa Mungu lakini uko peke yako.
You are many in your family,
Mko wengi sana katika familia lakini uko peke yako.
but you are alone. You have two parents, but you are alone.
Una wazazi wawili lakini uko peke yako.
You are many at the universities, but you are alone.
Mko wengi sana katika vyuo lakini uko peke yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, if you will fail to notice the season, the number of people, you, our company, will be the source for us to go against the secret that God wants to know.
Kwa hiyo kama ukishindwa kutambua majira itakuwa ni chanzo cha wewe kutokujua siri zilizoko katika hayo majira.
Let me give you this example.
Acha nikupe mfano huu.
One day I was passing through
Siku moja nilikuwa napita sehemu
and I saw my friends calling me, Claudy,
na nikaona marafiki zangu wananiita mimi, Claudi, njoo njoo, ninahitaji kukuambia kitu.
come, come. I want to tell you something. And I told them that
Na niwaambia kwamba
I was going far, so I won't remain here.
nilikuwa naenda mbali, kwa hiyo siwezi kubaki hapa.
You are my friend, but I know what I'm going to do.
Wewe nyie ni rafiki zangu, lakini najua kitu ambacho ninaenda kufanya ni kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ni sio kwa ajili yetu na nyie.
It is for myself and the kingdom of God, not ourselves and you as a friend. So let me go first, then I will back to talk with you.
Kwa hiyo acha niende kwanza, afu nitarudi kuongea na nyinyi.
Why?
Kwa nini?
Because we are saved alone.
Kwa sababu tunaokolewa kipekee.
The purpose of God need you.
Kusudi la Mungu linakuhitaji wewe, na baada ya hapo utakufa peke yako.
Then you will die alone. Therefore, the meaning of our life is to note the season according to the purpose of God that are found in our life.
Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa na maana pale ambapo tunatambua nyakati na majira ambayo yapo katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, let's see Key of revealing secret which is found in duration and the season that you have.
Acha tuone
You can write that.
Funguo za kuweza kutambua siri zilizo katika mafanikio, zilizo katika majira yetu.
Ndio. Siri kama siri zinahitaji ufunguo.
The secret need keys.
Nikikuta mlango umefungwa,
If I found the door closed,
mlango wa elimu yangu umefungwa,
the door of my education,
mlango wa mafanikio yangu umefungwa,
the door of prosperity,
that is not a time of crying or lamenting about it.
sio muda wa kwanza kulia na kulalamika kuhusu hili.
It is a time of finding a key.
Ni muda wa kutafuta funguo.
And the only key that you are going to learn today is something known as revelation.
Na ufunguo pekee ambao unaweza kujifunza leo ni kwa habari ya ufunuo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Where you are getting a success to the area that your people, your families, your clan, your country failed to get a success because you are learned about secret.
Kwa nini unaweza kufanikiwa sehemu ambapo wengine walifeli? Ni kwa sababu una funguo.
Sometimes you are not powerful.
Muda mwingine hauko na nguvu, hauko vizuri kiuchumi, lakini kuna mafunuo.
You are not greatly economically. What is? There is revelation. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu abariki.
This is why when your parent decided to call you, how can you do this?
Na ndio maana wazazi wako waliamua kukuita.
Are you able to do?
Unawezaje kufanya hivi? Unaweza kufanya hivi?
You said, I have a secret. Hallelujah.
Unasema kwamba nina siri.
I have a secret about this.
Nina siri kuhusu hii.
It is true.
Ni
As a parent, you are failed to do.
ndio.
But me, I'm able to do. I have a secret, not power, not gun, but I have a secret from the heaven. Hallelujah, hallelujah. Let's see.
Acha tuone.
Daudi anasema hivi, mimi nitapigana na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Halafu anamwambia hivi, sasa unajua historia yake huyu mtu amepigana na watu wengi. Hao watu, huyu Goliath tunayemuona huyu hapa amepigana na watu wengi, ni mtu mwenye experience. Dada anasema ya kwamba nina siri. Haleluya, haleluya. Nina siri, mimi naenda kupigana na huyu Mfilisti. Alipoenda hakutumia nguvu, hakulima vibarua sana, hakutumia bunduki nyingi, akarusha jiwe laini. Jiwe laini. Biblia inatufundisha nini? Mambo ya Mungu yapo kinyume na juhudi zetu. Ili mradi uwe na siri za ushindi. Ushindi sio kuwa na nguvu za ushindi. Ushindi ni kuwa na siri za ushindi zitakazokusaidia wewe utumie nguvu zako vizuri kupata ushindi. This is why sometimes when we are calling our success, we are not calling our success as a somebody called the success to be upon us, but we are called a success by having a secret of calling.
Na ndio maana tukihitaji kupata mafanikio, hatupati mafanikio kwa sababu ya mtu fulani. Hiyo ni kutegemea na siri ambazo tumeziweka.
Let me use this simple example.
Hata mimi nitumie mfano huu rahisi.
This phone, in order to call my friend here,
Hii simu ili niweze kumuita rafiki yangu hapa,
a secret that I must have
siri ambazo lazima niwe nazo
is all about a bundle.
ni kuhusiana na bando.
One day I was trying to call my friend,
Siku moja nilikuwa najaribu kumuita rafiki yangu,
and I was not aware that my minutes has ended.
nilikuwa sitambui kama dakika zangu zimeisha.
And I turned a loudspeaker, and I was with my friends who respect me.
Na nikaweka loudspeaker na nilikuwa na rafiki zangu ambao wananiheshimu.
Then I called.
Na baada hapo nikapiga.
Then I heard a voice. Una salio la kutosha, tunakopesha. Oh! I decided to turn a loud. I failed. Continually. Talk about this.
Nikaamua nizime hiyo loudspeaker, nikashindwa kuweka.
I felt shy.
Nikajisikia aibu.
Why? Because I lacked the secret.
Kwa nini? Kwa sababu
This is why a shy was up on me.
nilishindwa kujua siri, na ndio maana aibu ikawa juu yangu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A shy of your tomorrow is because you allowed the devil to play with your season.
Aibu yako ya kesho ni kwa sababu umemruhusu shetani acheze na majira yako.
If you lock that devil, this is a password which is not known by devil. It is impossible for you to have a shy tomorrow.
Kama utakuwa na siri ambazo shetani hawezi kuzitambua, ni ngumu sana kupata aibu siku ya kesho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa upo jirani na shetani, una nani password hivi? Nani password ya maisha yako? Upo jirani na shetani.
Lakini ukiwa na mtu mwingine, mzazi akwambia toa password, unamwambia haya kwa mzazi. Lakini ukiwa na shetani unatoa password. The secret of your life. Man of God.
Mtu wa Mungu.
The value of our tomorrow
Thamani ya kesho zetu
is how we are valuing a season that we have.
ni kwa vile ambavyo tunaheshimu majira tulionayo.
How we are careful with the people that we are living with.
Namna ambavyo tuko makini na watu ambao tunaishi nao.
How our secret are maintained daily to give a prosperity of our life.
Namna gani ambavyo sisi tunapata kila siku kwa ajili ya maisha yetu yanayokuja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
So all of this are found at the secret.
Kwa hiyo yote haya
What are these things? Sometimes
muda mwingine
you are fellow youth,
unajisikia kijana,
but the way others are living,
lakini namna ambavyo wengine wanaishi, wewe bado hauishi.
you are not living. You have what? A secret.
Una nini? Una siri.
Others are using money badly,
Wengine wanatumia pesa vibaya,
are insulting people, but you are still calling
wanatukana watu, lakini bado unaishi,
a resource of human, which is known as human resource.
lakini bado una watu.
Unakusanya watu wako kwa ajili ya kesho yako. Wengine wanapokuwa wanaleta matusi. Kana mtu mmoja siku moja, mzee mmoja amepanda gari tunaenda Dodoma. Yule mzee akasema, jamani, hili gari limejaa, tunabanana sana. Yule konda akamwambia, wewe mzee, wewe ilibidi uwe na gari lako, usitutishie hapa. Kuzeeka zeeka tu kununua gari, ah. Ni kweli, lakini lazima ufikirie. Lakini kuna watu sio kwamba hatukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowaona watu sio kwamba watu labda wanaishi tu kirahisi, mambo yanaenda, wanapitia majaribu, lakini wana siri ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri. Ayubu alikuwa na siri, anasemaje? Mtetezi wangu ni nini? Yu hai, ataniokoa. Alikuwa na siri. Siri inapatikana kwa mtu mmoja. Yaani siri za kwangu na za mtumishi wa Mungu hapa ni tofauti. Na siri ndio inayomuinua mtu. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya upate the correct company is all about secret. Yesu aliomba usiku kucha, Luka 6:12, ili apate watu 10 na wangapi? Na wawili. Usiku kucha yupo mahali pa siri. In our business, we must call God to know the secret of doing, to know the secret of acting, to know the secret of going.
Katika biashara zetu lazima tumuite Mungu ili atupe siri kuhusiana na namna ya kuendesha hivi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In our education, it is not a matter of studying hard. It is a matter of having a secret rather than studying hard.
Katika elimu zetu sio swala la kusoma tu kwa bidii, ni swala pia la kujua siri katika elimu zetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Sometimes
Muda mwingine
we are getting shy.
tunapata aibu.
We are faced with the shy.
Tunakumbwa na aibu
We are faced with the lamentation and a different mourning in our life.
na malalamiko na majuto.
But we are allowed the devil to play in our season.
Lakini ni kwa sababu tulimruhusu shetani acheze na majira yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bible inasema wazi, wala msimpe ibilisi nini? Can be a single.
Inaweza kuwa nafasi moja tu.
But Mungu anasema tusimpe nafasi. Maana yake nini? Nafasi zinapatikana kwa majira na wakati. This is why when you are standing before others, you say, thank you for this opportunity.
Na ndio maana kila mtu unaposimama mbele za watu anasema nashukuru kwa ajili ya nafasi hii.
Because that opportunity are found in the duration.
Ni kwa sababu nafasi hiyo imepatikana katika majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A gospel is all about changing the life of people and prospering them.
Injili ni kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu na kufanikisha wao.
But the people who born in this gospel are using gospel as a resting area.
Lakini watu wanaozaliwa katika injili hii wanatumia injili kama sehemu ya kupumzika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are not reading Bible and a word of God for teaching and creating a song. No. We are reading the word of God to get a technique of winning in a season.
Hatusomi Biblia kwa ajili ya kufundisha tu. Hapana, tunasoma ili tupate siri kwa ajili ya kuishi katika majira yetu.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Let's say that when you are standing before others,
Leo tuseme kwamba unaposimama mbele ya watu wengine, hayo ni majira.
that is a season. This is why
Na ndio maana
watu wanaweza kuambia hivi, yule msimkaribishe tena, yule Fred. Kwa nini msimkaribishe tena? Ametumia majira vibaya. Yale majira hayatamuua siku ile tu, yataua na majira mengine yanayofanya. Au ni hivi, kuna mtu labda mlikuwa hamkaribishi sana kwenye familia kuongea. Yaani alikuwa anaonekana ni mtu tu wa kawaida. Siku mtakapomkaribisha akaongea mambo mema, huyo mtu ametengeneza hayo majira na majira ya milele yanayokuja kwa jina la Yesu. Ni hivi, Danieli, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, baada ya kuwa yule mfalme ameoteshwa ile ndoto, majira ya Danieli yalikuwa ni kuishi hekima na kutafuta uso wa Mungu mara kwa mara. Mstari wa 21 kwenye sura ya kwanza ambao ndio mstari wa mwisho, anasema hivi, Danieli akadumu. Hasa sura ya pili tunaona kwamba Danieli kupitia kudumu katika ile hekima, yani kupitia kutumia majira ya Mungu effectively, amekuja kuwa effective person. Akawaokoa kina Mishaeli, akaokoa kina Azaria, wote wakawa viongozi. Ile mstari ya chini sura ya pili anasema kwamba wanafanywa kuwa viongozi katika ile nchi. Kwa nini? Alitumia majira vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kuendelea kuishi kwa uaminifu. Usiogope kujiwekeza kwenye majira, hata kama huoni muda wa kuinuka. Kilicho chema kitainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe maji, utahitajika tu. Watu watapata kiu, nguo zao zitachafuka, mashine zao zitachemka, utasimama kama cooling, utapoza zile nchi. Wewe ni maji. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So let me say that season and your investment
acha niseme kwamba majira na uwekezaji wako
is your future development.
ndio mafanikio yako au maendeleo yako ya kesho.
Let's say that
Acha tuseme kwamba
we are not getting prosperity
hatupati mafanikio kwa sababu ya uwezo wetu,
because of our ability, but it's because of a secret of prosperity.
lakini kwa sababu ya siri za mafanikio.
Sometimes
Muda mwingine
we are saved,
tumeokolewa,
but
lakini
a strongest savior that we have
wokovu mkubwa tulionao
needs secret according to the stages that you are passing through.
ni kujua siri kutegemeana na nyakati au majira ambayo unapita.
When we are entering there to the door, if you will see,
Kama tunavyoingia mlangoni pale, kama unaona kuna ngazi tofauti tofauti ambazo zinakusaidia wewe kuwa humu kanisani.
there is different, different levels that are helping you to be in this church. The way you are going to another is the way you are entering to the church.
Namna unavyoenda namna unavyopanda ngazi kwa ngazi ndivyo ambavyo unaingia kanisani.
But the style of walking
Lakini namna ya kutembea
is quite different from one level to another level.
ni tofauti kutoka kwenye ngazi moja na ngazi nyingine.
This is why sometimes
Na ndio maana muda mwingine
you are increasing the speed or decreasing the speed
unaongeza spidi au unapunguza spidi
according to the level that you have.
kutegemeana na hatua ambayo unayo.
Why?
Kwa nini?
You have a secret.
Una siri.
Also, when we are going out,
Pia tunapoenda nje
there is different levels.
kuna ngazi tofauti tofauti.
You will be going,
Utakuwa unaenda,
but your speed and the carefulness
lakini mwendo wako na umakini
are different from one level to another level.
viko tofauti kutoka ngazi moja na ngazi nyingine.
We said that levels
Tunasema kwamba hatua au ngazi
are killing people or prospering people.
zina uwezo wa kuwaua watu au kuwafanikisha watu.
If that we must have a secret,
Kama tunatakiwa kuwa na siri,
we must have a secret
lazima tuwe na siri
of our levels.
za hatua zetu.
This is why you wonder somebody
Ndio maana unaweza kuwashangaa mtu mmoja
is bowing down every day before God.
anainama kila siku mbele za Bwana.
And you see, he has a good life.
Na unaona ana maisha mazuri.
Why you continue to pray,
Kwa nini anaendelea kuomba?
to go down, to consider others, to respect others?
Kuendelea kupiga magoti, kuzingatia wengine, kuheshimu wengine?
He or she is rich.
Ni tajiri,
He or she hasn't any problem.
hana changamoto yoyote au shida yoyote,
But he's still respecting people.
lakini bado anaheshimu watu.
Secret.
Si.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, let's see.
Sasa
We know that time is dynamic.
tunajua kwamba muda unabadilika.
We must consider the correspondence of our knowledge according to the season and the time that we are gifted by God.
Lazima tuwe na ufahamu kutegemeana na majira ambayo tunayo kwa wakati huo.
So if time is dynamic,
Kwa hiyo kama muda haubadiliki,
so the level of our secret in our souls
kwa hiyo kiwango cha siri katika nafsi zetu lazima zibadilike.
must change. We said that devil fight with us according to the season that we are gifted by God.
Tumesema kwamba shetani anapambana na sisi kutegemeana na majira ambayo tumepewa na Bwana.
So if we will consider
Kwa hiyo kama tutazingatia
the guidance of God, we will be saved.
maongozi ya Mungu, tutakuwa salama.
And if we will refuse the guidance of God, we are not saved.
Na kama hatutaweza kutegemea maongozi ya Mungu, hatuwezi kuwa salama.
Therefore, let's say that in order to reveal the secret that are found in your season, in order to prosper your life,
Kwa hiyo tuseme kwamba ili uweze kupata siri ambazo zipo katika majira yako, ili uweze kufanikiwa katika maisha,
have the following.
lazima uwe na vifuatavyo.
First, have a word of season.
Cha kwanza, lazima uwe na neno la majira au nyakati.
This is why, wonder this issue.
Ndio maana
When you are taking a word of God
unapochukua neno la Mungu
for a season that you have,
kwa ajili ya majira ambayo unayo,
there is a word that are coming upon you.
kuna neno ambalo linakuja kwako.
Sometime you are slept at night, then the Holy Spirit awaken you.
Muda mwingine huku umelala usiku, Roho Mtakatifu anakuamsha,
Say that. Read Jeremiah chapter 1
anaanza kusema soma Yeremia sura ya kwanza, kukuonyesha kwamba
to show that for the season that you are going, you must have a word of season.
majira ambayo unapita lazima uwe na neno la majira hayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of season A is quite different from the word of season B.
Neno la majira liko tofauti. Neno la majira la kipindi A ni tofauti na kipindi B.
Yes. So if we want to prosper, it is not a matter of having a word.
Kwa hiyo kama tunahitaji kufanikiwa, sio swala la kuwa na neno,
It is not of having Matthew 7:7.
sio swala la kuwa na Mathayo 7:7.
But it is a matter of having a word of season accordingly.
Ni lazima uwe na neno la majira hayo sahihi.
Praise the Lord. This is why the word of God is quite different and a lamp of our life.
Na ndio maana neno la Mungu liko tofauti na ni nuru katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The second thing that will be helpful for you to reveal a secret that are found in that duration is this.
Na jambo la pili ambalo litakusaidia kujua siri katika majira ni hili:
Don't copy others' style, have your own style of living.
usiishi kwa kufuata maisha ya watu wengine, ishi kwa kufuata maisha yako mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We see God took John up to wilderness for preparation.
Tunaona Mungu anamchukua Yohana mpaka jangwani kwa ajili ya maandalizi.
It is possible for John to say, I want to be near to my family.
Ni inawezekana kwa Yohana kusema nataka kuwa karibu na familia yangu,
I want to be near to my university students.
Nahitaji kuwa na rafiki zangu wa chuo,
I want to be near with my parents, whatever.
nataka kuwa karibu na wazazi wangu, vyovyote.
But the secret told John, you must be there, not here.
Lakini siri aliambiwa Yohana, aliambiwa lazima awe kule, sio hapa.
That were a word of season. Hallelujah, hallelujah.
Hilo lilikuwa ni neno la majira.
Mary
Mariamu
got a word of season.
alipata neno la majira.
You'll conceive
Utapokea
a child who will be known as Jesus
mtoto ambaye ataitwa Yesu.
with a word of season.
Lilikuwa ni neno la majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is why we see Mary
Na ndio maana tunaona Mariamu
decided to have a journey up to Elizabeth's house.
aliamua kuweka safari kwenda mpaka kwa Elizabeth.
Why?
Kwa nini?
To prove a word of season.
Kuthibitisha neno la majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't live because others are living.
Usiishi Kwa sababu wengine wanaishi.
Don't act because others are acting.
Usitende kwa sababu wengine wanafanya.
Don't do because others are doing.
Usifanye kwa sababu wengine wanafanya.
Don't cry because others are crying.
Usilie kwa sababu wengine wanalia.
Don't laugh because others are laughing.
Usicheke kwa sababu wengine wanacheka.
Have a word of season in the name of Jesus.
Uwe na neno la katika jina la Yesu.
Time is dynamic. Time is not waiting for you.
Muda unabadilika. Muda haukusubiri wewe.
Let me say that.
Acha niseme kwamba muda unafunua,
Time reveal, but not changing anything.
lakini haubadilishi kitu chochote.
Muda haubadilishi chochote, ila muda unathibitisha tu majira ya mabadiliko yako. Ndio maana mtu akikwambia saizi nimebadilika, ndio wewe leo Jumaa ngapi? Jumatano. Mbona umebadilika sana? Ule muda sio kwamba umebadilika, ila ule muda una reveal mabadiliko uliyokwisha kubadilika. So you are played in the season accordingly, then the changes are revealed according to the time that you have.
Kwa hiyo unacheza na majira yako, lakini muda utafunua kile ambacho kimebadilika ndani yako.
So don't copy others' life, have your own lifestyles.
Kwa hiyo usiigize maisha ya watu wengine, uwe na maisha yako binafsi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, beloveds.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Another, walk in the presence of God, whatever the situation.
Kingine, tembea katika uwepo wa Mungu katika hali yoyote ile.
You want a secret.
Unahitaji siri.
God reveal his secret to the people who walk in his presence daily.
Mungu anafunua siri zake kwa watu ambao wanatembea katika uwepo wake kila siku, kwa ajili ya kila sekunde, dakika, vyovyote.
For every second, every minute, whatever. When you are crying, don't allow the presence of God to be far from you.
Unavolia, usiruhusu uwepo wa Mungu kuwa mbali na wewe.
When you're happy,
Kama uko na furaha, usiruhusu uwepo wa Mungu kuwa mbali na wewe.
don't allow the presence of God to be far from you. Whatever the situation, the presence of God, we said that the key
Hali yoyote ile, uwepo wa Mungu, tumesema kwamba ufunguo
is to have a revelation
ni kuwa na mafunuo
according to the season that you have.
kutegemea na majira ambayo unayo.
So it is not a matter of saying this is a time that somebody was doing this, this, let me also do this. No.
Sio swala la kusema kwamba haya ni majira ambayo mtu fulani alikuwa anafanya hiki na hiki, acha na mimi nifanye. Hapana.
This is why when we are reading the word of God, we are getting a revelation.
Na ndio maana tunaposoma neno la Mungu tunapata ufunuo.
New revelation daily.
Ufunuo mpya kila siku.
Why?
Kwa nini?
Because the coming events,
Kwa sababu majira yanayokuja,
according to the season that we will have,
kutegemea na majira ambayo tunayo,
need a secret issues.
yanahitaji kujua siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes God will have our people
Muda mwingine Mungu atakuwa na watu wetu kutupa tumaini, lakini
to give us a hope, but the only important thing is to have a secret in our season.
kitu pekee cha msingi sana ni kuwa na ufunuo katika majira yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The last is have a courage which is natural from God's instructions.
Cha mwisho, lazima uwe na tumaini ambalo linatoka kutoka kwenye maelekezo ya Mungu.
Don't live
Usiishi
according to the words of people.
kutegemea na maneno ya watu.
Live according to the word of God who made people.
Ishi kutegemea na neno la Mungu aliyeumba watu.
Sometimes tukisema tubadilike, tuyaishi maneno, tukaliacha neno. It is very difficult for us to prosper.
Ni ngumu sana sisi kufanikiwa.
Ndio maana kuna muda Mungu anawaondoa baadhi ya watu
Na ndio maana kuna majira Mungu anaondoa baadhi ya watu
ambao wanasimama kama disturbance.
who stay as the disturbance.
Kwa nini?
Why?
In order to make you to remember God.
Ili wewe uweze kumkumbuka Mungu.
Mtu mmoja akaja akasema hivi, yani hadi wazazi wamenisahau, kakaangu amenisahau, dadangu amenisahau. That is, hii ni njia ya Mungu pia. Akiona unamsahau Mungu kwa sababu ya watu wa Mungu, anawaondoa watu wa Mungu ili abaki na wewe. Kwa sababu wengine, kwa kweli baba, yani anamuona tu mtu, hamuoni Mungu.
Kwa Mungu anachokifanya ili ukumbuke kwamba kuna Mungu wa kumtegemea, wale nao wategemea nafanya nini? Anaondoa. Utalalamika we kama una akili kabla hujapata secret. Utalalamika we kwamba ulichonifanyia huu uko hapana. Unaanza kutumia hadi mithali mbalimbali kwamba utu ni sijui nini na nini, undugu ni kufaana bwana. But secret. Hallelujah, hallelujah. If you are disturbed with the less important things in your life, God will make a way of getting the complete important thing in your life. This is why we say our life
Ndio maana tunasema maisha yetu
are not good if we haven't a good God.
sio mazuri kama hatuna Mungu aliye mzuri.
Mungu mzuri akiingia ndani yetu, our life is good in the name of Jesus. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, negative effect of failure to reveal a secret which is found in the season.
Sasa
Ukishindwa kutambua siri zilizopo kwenye majira ulionayo, upo kwenye majira fulani ya kulia au kucheka, ukashindwa kutambua siri zilizopo kwenye hayo majira, what is negative effect? First, destroying your future.
ya kwanza ni kuharibu kesho yako.
If you fail to know the secret which is found in the season that you have,
Kama utashindwa kutambua siri zilizo katika majira ulionayo,
even now we have a season.
hata sasa hivi tunayo majira.
We are here because we are in this season.
Tupo hapo kwa sababu tupo kwenye haya majira.
There are other seasons that will be in other areas.
Kuna majira mengine ambayo yatakuwepo kwenye maeneo mengine.
So if we fail to know the secret which is found in this season, we will destroy our future.
Kama tutashindwa kujua siri ambazo zinapatikana katika majira haya, tutaharibu kesho zetu.
Sometimes I was thinking, the beggars people.
Muda mwingine nilikuwa nafikiria watu wanaoomba.
One day I was near to at the Tumaini Bridge there.
Siku moja nilikuwa karibu pale darajani Tumaini kule.
I saw a woman
Nikaona mwanamke
come.
anakuja.
Samani, naomba mnunulie soda nyeusi. I thought in my heart,
Nikafikiria ndani ya moyo wangu.
I observed her.
Nikamwangalia yeye.
But all of this,
Lakini yote haya
it is not good.
sio mazuri.
But secret.
Lakini siri.
This is why a person with demons.
Na ndio maana mtu ambaye ana mapepo,
Demons are not seen by our naked eyes, is it?
mapepo hayaonekani na macho yetu haya.
Which sees demons is sacred.
Nini kinaweza kuona mapepo? Ni siri.
This is why a servant of God can go, come with him or her.
Na ndio maana mtu wa Mungu anaweza kaita njoo naye, njoo naye hapa.
He or she has a demons.
Ana mapepo.
If you turn your eyes,
Ukiangalia macho, ukigeuka kumwangalia, mapepo yako wapi?
what is demons? I see only Anet there. There is no demons.
Sioni chochote kama kuna mapepo pale.
Secret.
Siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni hivi, kama mapepo huwa yanafumuka sirini, ninyi mnaomba tu, Baba, katika jina la Yesu, mapepo yanafunuka. Hata mafanikio, prosperity of a person which was inside a person can be revealed secret by knowing the secret of living the prosperity. So all of this
Kwa hiyo yote haya
negative effect of failing to know
athari za kutokujua
the secret which is found in your season,
siri ambazo zipo katika majira yako, utaharibu kesho yako.
you will destroy your future. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Have a secret for the season that you have.
Uwe na siri katika majira yako.
Even though people will come to you and they say you will fail, have a secret of becoming a winner.
Hata kama watu wanakuja kwako wanakuambia kwamba utafeli, kuwa na siri za kufanya uwe mshindi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Second,
Ya pili,
living out of God's purpose.
kuishi nje na kusudi la Mungu.
If you fail to reveal the secret which is found in a particular season,
Ukishindwa kujua siri zilizo katika majira fulani, utashindwa kuishi katika kusudi la Mungu.
you will fail to live in a God's purpose. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I said before, we born, we live, we die.
Nilisema kwamba tunazaliwa, tunaishi na tunakufa.
We born in Christ. We live the purpose of born in Christ.
Tunazaliwa katika Kristo, tunaishi kusudi la baadaye tunapumzika kulingana na kusudi ambao tumefanya katika Kristo.
Then we will rest according to our duty that we did in Christ. Let me say that.
Acha niseme kwamba
Living in a purpose of God
kuishi katika kusudi la Mungu
is after having a secret of that season of living.
ni baada ya kuwa na siri ambazo zimebeba hayo majira.
Kila mmoja hapa lazima afe. Tuzike. Kila mmoja. One day I was passing at a town there.
Siku moja nilikuwa napita mjini kule, nikaona majira.
Nikaona majeneza bwana. Nikasema, kumbe mimi nipo kwenye nimezaliwa, nipo kwenye kipindi cha kuishi, lakini na kipindi cha kufa. Wameyapamba na wameyaweka yanaonekana kwamba tukisikia tu mtu amekufa basi unakumbuka, unabeba. Hayo majira yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo watumishi. Sasa wewe ukasema labda uanze kukemea roho ya majeneza. Haiwezekani, yapo. Watu wanataka biashara. Ukaona klipu moja, mtu amekaza uso. Mchungaji yupo, hata kufa mtu. Biashara yako ili muendelee na biashara zenu. Yule majeneza akasema biashara yangu itaendaje? Kwa sababu kufa kwao ndio wateja. Kuna majira kama hiyo lazima yawepo. Sasa kabla tujafikia majira, what we are doing? Nani anayekwambia kijana tuna muda? Hatuna muda tena. Muda uko wapi? We are given a season. We must have a secret of living in this season accordingly. Tunatakiwa kuwa na siri. But we haven't any secret.
Lakini hatuna siri zozote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you fail to reveal the secret which is found in your season, you will fail also to live in God's purpose.
Kwa hiyo ukishindwa kutambua siri zilizoko katika majira, utashindwa kuliishi kusudi la Mungu.
Third, failure to value the importance of having a self-control.
Ya tatu, kutambua, kutokuthamini umuhimu wako.
Kutokuthamini ya umuhimu. Failure to value, kuthaminisha importance of having a self-control. Pasipo maono watu waacha kufanya nini jamani? Kujizuia. Kwa kuna muda unaweza ukafanyiwa jambo baya, sio kwamba wewe huna nguvu za kufanya. Tulipokuwa wadogo, mtu akikupiga tu ngumi hivi na wewe umeshamrukia. Lakini tulivyokuwa kuwa, fikiria chuo tulikuwa tunapigana kama shule ya msingi. Kuna kitu gani humu ndani ambacho kinasababisha tunakanyagana lakini hatupigani? That is secret. Hallelujah, hallelujah. Secret. Lakini zamani ukimsukuma tu mwenzako au amekaa kwenye kiti chako umeshamrukia kichwa, mara unampiga, mnapigana. That is secret. So secret, having a secret, even a secret of people, is a symptoms of growing.
Kwa hiyo kuwa na siri, hata siri za watu ni alama au kiashiria kuonyesha kwamba tunakuwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is why your parents are calling a person to give the secret of house who grow.
Na ndio maana wazazi wako
Mzazi anamwita, hawezi akampa siri mtoto yeyote au mtu yeyote. Anampa siri mtu anayefanya nini? Anayemwamini. Kwa sababu siri ndio maisha, siri ndio heshima, siri ndio mafanikio. Biashara zina siri, elimu zina siri, huduma zina siri, afya zina siri. Ukiona mtu haumuhimu ovyo, kuna siri. Siri. Kuna siri. Kampuni inaendelea, kuna siri. Taasisi inaendelea, kuna siri. What is your secret in your season?
ni siri zipi ulizonazo kwa ajili ya majira yako?
You have a season.
Unayo majira umepewa.
You are gifted. There is a time this season will be far from you.
Kuna majira, kuna wakati ambao utafika hayo majira au wakati utaondoka.
What you are doing in that season?
Unafanya nini katika majira hayo?
What you acting?
Unatenda nini?
Last,
Cha mwisho,
copying others' lifestyle and hence hardship of life to a person.
You will start to copy others' lifestyles.
Utaanza kuishi kwa kufuata maisha ya watu wengine.
You have the secret.
Hauna siri.
You are living. If others are eating this, you want to eat.
Kama wengine wanakula hivi, utahitaji kula hivi.
You have the secret.
Hauna siri.
But if you have a secret, you will say that there is my season.
Lakini kama una siri, utasema kwamba kuna majira yangu.
But this is a season of being in this situation.
Lakini haya ni majira ya kuwa katika wakati huu.
But there is a new season for me to be in that season.
Lakini kuna majira mapya ya mimi kuwa katika majira haya.
I will prosper. I will rise.
Nitafanikiwa, nitainuka, nitainuliwa.
I will be promoted. I will be not myself as now.
Sitakuwa kama hivi nilivyo sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu una siri.
Because you have a secret. A person who lack a secret are living as a map.
Mtu ambaye hana siri anaishi kama ramani.
If you want water, you go to the place of water. You want a minute, you go to this. He is lounging.
Ni mtu ambaye anazunguka zunguka tu.
And if we will see a map of his or her life, we will see at TRM, Tumaini.
Lakini ukiangalia ramani ya maisha yake
He or she is lounging.
utamwona TRM Tumaini anazunguka zunguka tu.
He haven't a secret.
Hana siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Secret is your bus station.
Siri ni kituo chako.
You will say, this is my secret.
Utasema hizi ndo siri zangu.
I know Kihesa is the area where buses are passing.
Najua Kihesa ni eneo ambapo mabasi yanapita.
But if you will lack this kind of secret,
Lakini ukikosa siri za namna hii
you will go in different areas.
utaenda kwenye maeneo tofauti tofauti.
But the issue is to have a secret.
Lakini swala ni kuwa na siri.
This is why when you are passing the problem,
Ndio maana unapopita katika tatizo, ukimuuliza mtu ambaye ana siri kuhusiana na hiyo shida, ataanza kucheka
if you ask a person who have a secret concerning about that problem, he will start to laugh. Then he say, do 1, 2, 3.
na atakwambia fanya moja mbili tatu, hizi ndio siri yangu.
This is my secret. And if you consider all of this instruction, you will be saved.
Na kama ukizingatia haya utakuwa salama.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Why it is important to reveal the secret found in the season that you have?
Kwa nini ni muhimu sana kujua siri katika majira ulionayo?
What are the importance of having an ability to know the secret which is found in the season that you have?
Ni muhimu gani wa kuwa na siri katika majira ambayo unakuwa nayo?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A person who have a secret
Mtu ambaye ana siri
is a person who have a point of difference to others.
ni mtu ambaye ana utofauti na watu wengine.
So, if you want to have a point of difference
Kwa hiyo ukihitaji kuwa tofauti
among the youth, among the people in the world, find secrets.
katikati ya vijana, katikati ya watu walioko duniani, tafuta siri, na hizo siri zinapatikana kutoka kwa Mungu anaishi.
And those secrets are found from the living God. So the way you are born down before God daily
Kama ambavyo unaenda mbele za Bwana kila siku,
is the way you are getting a lot of secret according to the season.
ndivyo ambavyo utapata siri za kutosha kwenye maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And therefore, the secret that will be in you
Na kwa hiyo siri ambazo zitakuwa katika wewe
will be important for that time, future time, and up to your destiny.
zitakuwa muhimu kwa majira hayo na muda unaokuja mpaka kwenye hatima yako.
I repeat again. The secret that will be in you will be useful for that time, future time, up to your destiny.
Narudia tena, siri ambazo zitakuwa katika wewe zitakuwa muhimu sana kwa muda huo, muda unaofuata mpaka kwenye hatima yako.
Therefore, no new life without having a secret of new life.
Kwa hiyo hakuna maisha mapya bila kuwa na siri mpya za maisha.
No prosperity without having a secret of prosperity.
Hakuna mafanikio bila kuwa na siri za mafanikio.
We said that new life and prosperity is the source for you to rise or to die.
Tumesema kwamba maisha mapya na mafanikio ni chanzo cha wewe kuinuka au kufa.
Therefore, your Savior
Kwa hiyo Mwokozi wako ni siri ambazo zinapatikana kutegemeana na namna ambayo unaenda mbele za Bwana na kuuliza siri za kutumia majira mapya,
is secret that are found according to the way you are going before Lord and ask the secret of using to the new season. Because new season have new enemies.
kwa sababu majira mapya yana adui wapya.
New season have new style of walking.
Majira mapya yana namna mpya ya kutembea.
Therefore, we must have a secret issues
Kwa hiyo lazima tujue
for overcoming a new season.
namna ya kuyaishi hayo majira mapya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the first importance of having a secret,
Sasa umuhimu wa kwanza wa kuwa na siri,
it led to the sudden rise and the progressive prosperity with glorious destination.
inapelekea kuinuka na kuwa na mafanikio yenye utukufu mbele za Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
It helped for you to get a sudden rise.
Inakusaidia wewe kupata kuinuliwa juu.
Daniel suddenly arise because of the secret of interpreting a dreams that were found in him.
Daniel ghafla akainuka kwa sababu ya siri za kuweza kutafsiri ndoto ambazo zililetwa katika yeye.
Where the accumulation started was in the season.
Ilianzia wapi? Ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni majira.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Second, avoid meaningless mourning and lamentations.
Ya pili, inaondoa malalamiko na majuto katikati ya maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Having a secret, a person who have a secret is less lamented.
Kuwa na siri. Mtu ambaye ana siri hawezi kulalamika sana.
Number three, increase wisdom to a person in all sphere of life.
Ya tatu, inaongeza hekima kwenye maisha ya mtu katika maeneo yake yote.
We are safe in all sphere of life,
Tuko salama kwenye maeneo yote ya maisha, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya uwezo, sio kwa sababu ya ulinzi tulionao, ni kwa sababu ya hekima.
not because of money, not because of ability, not because of security that we have. It is because of wisdom. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is why Solomon decided to call for a wisdom and understanding or knowledge.
Na ndio maana Suleiman aliomba hekima.
Why?
Kwa nini?
Because we are dying not because
Kwa sababu hatufi kwa sababu
we have a security, normal security, except we are not dying because of a wisdom that God put in us.
hatuna ulinzi, ila hatufi kwa sababu ya hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Mhubiri 9:18 anasema ya kwamba hekima ni bora kuliko silaha za vita. Anafananisha hekima na silaha za vita, kwamba hekima ni bora. Sasa ujue umuhimu wa hekima. Last,
Ya mwisho,
prosperity in life depends on awareness of different secrets found on your paths.
mafanikio katika maisha yetu yanategemeana na siri ambazo unazipata katika kupita kwako au kuenenda kwako kwenye majira yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if we want to prosper safely,
Kwa hiyo ukihitaji kufanikiwa kwa usalama,
have a secret
kuwa na siri
of prosperity.
za mafanikio.
Vijana tunategemewa, tunatazamwa, but secret.
Lakini siri,
Tuweni na siri. Siri zitatupeleka mahali. Siri zitatupeleka mahali. Panda kwa machozi, Zaburi ya 126 mstari wa 5 na 6. Zingatia muda wako na Mungu. Zingatia wakati ambao Mungu amekupa. Ni kweli umeona fulani anaishi hivi, hana muda na Mungu. Wewe sio fulani. We said before, we are alone.
tumesema mwanzoni kwamba tunaishi kipekee.
We have our parent, but we are alone.
Tuko na wazazi wetu lakini tuko pekee.
We have our leaders, but we are alone.
Tuna viongozi lakini tuko pekee yetu.
Exodus chapter 23, verse 20.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 20.
The word of God stated that, behold, I sent an angel to go before you
Neno la Mungu linasema kwamba angalia, namtuma malaika aende mbele yako
in order to keep in the way
ili aweze kukulinda katika njia na kuhakikisha kwamba unafika kwenye hatima yako
and to make sure that you reach up to your destiny that God prepared for you.
ambayo Mungu alikuandalia wewe.
So we are not going, not we, but I.
Kwa hiyo hatuendi, sio sisi ila mimi.
So if God will give us a people,
Kwa hiyo kama Mungu atatupa sisi watu,
it is for us to rise,
ni kwa ajili ya sisi kuinuka.
not all to rise. So for people who have a secret to rise.
Kwa hiyo kwa watu ambao wana siri watainuka.
Tuhitimishe kusema hivi. Baada ya Petro kuonyesha ana siri za Yesu, Yesu alitamka nini? Akasema juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Kwa sababu Yesu aliuliza akasema, huko wananihitaji? Wakatoa majibu pale. Akasema, he? Na nyinyi? Petro akasema, wewe ndiye Kristo. Akasema, oh, juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa.
Manake bila Petro kujua siri, hakuna tamko la Yesu la kujenga kanisa. Kwa hata kwenye maisha yetu Mungu anaweza kusema baada ya kujua secret, anaweza kusema hivi, juu ya mwamba huu nitaujenga uchumi ambao hakuna malango ya giza yatakaoshinda uchumi, kwa ajili ya utukufu wangu mimi Mungu na msaada wa watu wangu kupitia huyu mtu. Kwa unapokuwa na siri, siri hazifanani na mtu, ila siri huwa zinakufananisha na kitu ambacho ulikuwa ufanani nacho. Unapokuwa mbeba siri, mbeba maono ya Mungu, hata kama ufanani yale maono, Mungu atakuinua ufananie yale maono. Yaani ni hivi, sio kwamba Petro alikuwa mtumishi mzuri, alikuwa mvuvi mzuri, ila Mungu akishaweka siri ndani yako, ukazikubali zikakaa ndani yako, kukufanya uwe kazi nyingine ni kitu chepesi sana. Kuwa na siri kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. We born alone, we will die alone. And if we will die alone, let's now live alone. Even though God will give us a people, we must know and be aware effectively and accordingly that one day we will live this season, we will live another season. For the coming season are prepared for the season that we have now. Now, how can we change the coming season? Is by allowing God to change the season that we have.
Kwa kumruhusu Mungu kubadilisha majira yetu ambayo tunayo sasa.
You can stand wherever you are.
Unaweza kusimama mahali ulipo.
By few words, you can pray for God to give you the secret that are found in you. Sometimes we are destroying the season of our prosperity because we are taken the season that we have as a normal. Haya majira hatuishi na watu kwa makini, hatuwaheshimu watu, hatuthamini vitu, hatujali kitu ambacho tunacho, kipato tulichonacho, kwa sababu tunaamini tutakuja kufanya. Hatuna majira mengine duniani. Haya majira ambayo Mungu ametupa, tusipoyatumia vizuri, hatuna lawama mbele za Mungu, wala tutamlaumu Mungu. Hakuna majira mengine ambayo tutapata zaidi ya haya. Kwa ukipewa sekunde moja, use it effectively. Fumba macho yako tumwombe Mungu. Thank you God for the time that you are giving for us.
Asante Mungu Mtakatifu kwa ajili upo juu ya mamlaka zote, ulifundisha.
You are above all authorities. You taught us a lot. You are a father.